Ufufuo unaonyesha kazi ya kufanya hapa duniani. Alipofufuka Yesu hapa duniani, aliwaambia wanafunzi wake nendeni ulimwenguni kote. So ufufuo unaonyesha kazi ya kufanya hapa duniani. So maadamu amefufuka moyoni mwako, kuna kazi umepewa ya kufanya ya kwenda kuhubiri nini? Injili kwa watu. Kuiangaza nini? Nuru iliyokuzukia. Kuipa dunia nini? Ladha. So kama amefufuka na umembeba, tunategemea wewe sasa ndio uende huko nje sasa ukaonyesha huyo Yesu ambaye amefufuka. Unamuonyeshaje? Kwenye matamshi, matendo yako mema. Kuna watu wako hapo, ukimuuliza mara ya mwisho kumlisha mtu mmoja chakula, hawajui. Mara ya mwisho kwenda kwa watoto yatima, kuwapa chochote, kuna watu hawakumbukagi. Hivi kama kanisa mshawahi kufanya? Kama kanisa mshawahi kufanya?
Chef.
At least mshawahi kufanya. So kweni watu wema, fanya vitu vizuri. Nikikaa na watu wanaomjua Agnes, nikauliza Agnes ni nani? Kuna hata mmoja ananiambia Agnes ameokoka kweli. Nikienda ofisini kwako nikauliza, jamani unamjua Fortunata? Ndio. Huyu binti upoje? Hivi nitaambiwa umeokoka kweli? Nitaambiwa kweli. Oh. Nafanya research, nitatuma watu. Hey. Mtaani pale unapokaa, nikienda kuulizia, jamani mama fulani, mama Glory mnamjua ndio. Kwa mama muelezeni, nitaambiwa ni mama mlokole? Au nitaambiwa we ana hasira huyo kama mbogo. Usiguse mwanae atakuparamia. Au hapo napewa CV ya mlokole hiyo. Jamani Chris, Mungu wangu, Chris ameokoka. Aye, Chris kabisa, Chris. Baba kama sio unamjua mimi. Chris hata hivyo mke wake ana afadhali, mke wake ni mvumilivu. Mwanaume ana tabia za ajabu yule, na yeye ni mlokole. Hivi kweli hapo tumeonyesha nuru yetu kweli? Bado. Bado. So tuna kazi ya kufanya. Yesu amekufa tayari, amefufuka. Umemwamini wewe, wewe ni nuru. Nenda huko mtaani, onyesha. Mimi siwezi kusafi. Hata Asheri anajua. Mimi mama hata nikutana na mtu dakika moja tu, hata kama ni hoteli nimeenda kula, lazima nihubiri injili, lazima. Lazima niache neno, lazima. Yaani siwezi kunyamaza, nuru inawaka. Wewe sasa mpaka yani mtumishi hata mimi hanioni. Mimi naomba kwa sauti hanioni, anipe mic niongoze. Wewe sio lazima uongoze kanisani, kaongoze huko mtaani. Huko kanisani nisema kufanya tu mazoezi. Injili haswa haifanyiki hapa. Ni wapi?
Amen.
Kwa sababu sisi tumeshaokoka tayari.
Oh yeah.
Kwa hiyo hatuhitaji tena kuokoka, tushaokoka tayari. Ila tulichokibeba huko nje, huko ndani, huko nje hakijui, tukipeleke huko nje tukaonyeshe sasa.
Oh yeah.
Kwamba jamani, ukiokoka kuaga hivi, magonjwa sio sehemu yako. Ndugu zangu, toka mmenijua hapo ofisini, umeona mimi na meza kidonge, unaona mimi nahangaika na magonjwa kwa sababu nina kitu ndani ambacho hakiruhusu ugonjwa kuingia. Wewe ndio unaongoza kumeza panado kwenye ofisi yako. Kila muda, jamani mafua, jamani tumbo, jamani kichwa, na umeokoka. Sasa una maana gani sasa? Maana Yesu hawezi kufanya kazi sasa. Ningetamani kueleza mengi zaidi lakini muda nao sio rafiki. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So Mathayo 28:6-9 inasema hayuko hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mtazameni mahali alipolazwa Bwana, nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake. So mmepewa jukumu, nendeni upesi mkawaambie mataifa habari zake, si ndio? Yesu amefufuka, si ndio? Nenda upesi bila kuchelewa, kaambie mataifa habari zake. Waambie watu kuhusu Yesu uliyemwamini. Waonyeshe kwa matendo. Hubiri injili kwa maneno, lakini hubiri injili kwa maneno inapostahili zaidi tumia maneno, lakini matendo ndio yaongee zaidi. Mimi naongea ukweli toka nikiwa primary mpaka sasa hivi niko huku. Hakuna sehemu utafika hata kama nimekaa siku tatu wasikwambie kuna mtumishi yuko hapa. Hakuna. Siwezi kunyamaza. Kama maneno yangu hataongea, vitendo vitaongea. Kwa nini? Kwa sababu najitahidi kuonyesha vile ambavyo nasoma walokole wanapaswa kuwa. Walokole wanapaswa kuwa waongo, sitaki uongo. Walokole wanapaswa kuwa hivi, sitaki kufanya hivyo. Ninapokosea kwa bahati mbaya, najirudi mapema kurekebisha, nasonga mbele. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tuhitimishe kusema hivi, ufufuo ni zaidi ya tukio la kihistoria. Yaani ufufuo ni zaidi ya tukio la kihistoria tu, ni zaidi ya hapo. Ni zaidi. Ufufuo unakuwa na maana zaidi kama akifufukia ndani yako, kwamba kwa sababu ameifia dhambi, kuanzia leo naitubia dhambi rasmi, sitairudia tena dhambi kwa makusudi. Na naomba nikwambie jambo, hata kama umewahi kufanya madhambi makubwa kiasi gani, maadamu tu leo hii unaisikia sauti na ukikiri kutoka moyoni kwamba unataka msamaha, Anakusamehe na unakuwa kiumbe kipya, hata kama umekosea mara nyingi kiasi gani. So usijifunge kwamba mimi nishakosea bwana, tayari kama ni matatizo nishapata, sina haja ya kuokoka tena. Hapana. Una nafasi ya kutengeneza na ukaanza upya pamoja na Mungu. Haina maana kupoteza muda wako, unaacha kazi zako, unakuja kanisani, alafu unaondoka kama ulivyokuja. Haina maana yoyote. Ni bora uwe mtu ambaye unaishi maisha ambayo yanampa Mungu heshima. So kama wewe ni mtu ambaye pengine unajua maisha yako yako vizuri, kuna namna umemtenda Mungu dhambi, unatamani kuanza upya leo kwenye hii Pasaka, sitakuitisha mbele, nitakutaka tu hapo ulipo msimame wote, alafu mimi nitaongoza haya maombi. Utatamka either kimya kimya, kwa sauti, wewe mwenyewe utakapojisikia. Lengo langu ni nini? Tuanze upya siku hii ya kumbukumbu ya Pasaka, tuanze pamoja na Kristo na tuweke ahadi ya kutorudia tena matendo maovu. Amen.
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 Watu wa Mungu, naomba niwaambie, mna kitu huko ndani cha thamani ambacho hakiharibiki. Mna kitu huko ndani ambacho hakiharibiki, kinaitwa Kristo. Na ndani yake kuna nguvu, tumepewa mamlaka. Hebu waza jamani, Yesu ambaye amefufua anasema pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma. Haishii hapo, anasema fufueni wafu. Yaani mpaka kufufua, hiyo nguvu iko ndani yetu sisi. Ila sisi sasa hatujakuwa. Kuna level ya kukua katika ufahamu inakuwezesha kufanya ufufuzi. Maana mimi nasema wanawake wa zamani waliwapata wafu wao. Kwa kuna wanawake ambao wao walisema hivi, hatutazika watoto wakiwa bado ni watoto. Sio mtoto akifa mwanamke anaenda, sio mtume, sio prophet. Ni mwanamke wa kawaida ambaye naye alikuwa na wigi kama la kwako. Nazungumzia mawigi ya zamani sasa, sio ya kisasa ya kwenye madraya. So wanaenda pale, Father in the name of Jesus, Baba katika jina la Yesu, nakataa kumzika mwanangu akiwa na umri wa miaka hii michache. Ghafla mtu anafufuka. Wanawake wa leo sasa ni wazuri kwenye vikoba na umbea. Mama Pili, njoo nikueleze. Muone mke wa fulani yuko hivi, lile dela lile liko vile, na ni mlokole naye. Hey, jamani, mama fulani namwazimaga vitu harudishi. Juzi kaja nyumbani, nimempa hotpot langu mpaka hajarudisha, mpaka leo hotpot langu liko huko. Mlokole naye huyo. Sasa unamaliza jirani yako ili iweje? Akufuatie? Tufikiri mahali tu na picha nzuri kwa watu inaonekana. Yaani ukisema nimeokoka, mtu anajua kwamba kweli umeokoka, anajua. Anajua. Juzi nilimwambia kanisani, mke wangu ndo mtu wa kwanza kutoka hadharani na kusema huyu mtu hajaokoka, huyu anadanganya. Kwa sababu yeye ndo naishi naye nikiwa niko rohoni au nikiwa niko mwilini, ndo naishi naye. Kwa hiyo kama uko unasema Yesu ni mwema, pendaneni, afu mimi napiga mke wangu, namdharau mke wangu, namfanyia mafujo, ana haki kutokea kusema jamani, huyu anayehubiria si kweli. Sasa nawe tukuulize, kwa shida kwa wewe mwenyewe. Jihoji wewe mwenyewe, hivi kweli mimi nimeokoka kweli? Jihoji wewe mwenyewe, hivi kweli nina Mungu? Mbona kwenye matusi nipo? Mbona kwenye hasira? Kuna watu wana hasira mpaka za kususa. Wewe unajua watu wana hasira mpaka za kususa, unajua? Kuna watu wana hasira mpaka za kususa. Yaani hasira yake kipanda anasusa. Na wenyewe ameokoka hao. Mama hao wanaenda mbinguni kweli hao? Msamaha hawajui. Amen.
Amen.
Tumuombe Mungu atusaidie kubadilika. Tusifanye maisha kwa mazoea, bali tuyafanye maisha kiroho. Amen.
Amen.
Weka mkono wako moyoni hapa hivi. Funika macho yako. Sali sala hii kwa kumaanisha. Kama kuna unajua kuna namna huko sawa na Mungu, sali sala hii kwa kumaanisha. Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo napokea nguvu ya ufufuo ndani ya moyo wangu.
Ee Bwana Yesu, kuanzia leo napokea nguvu ndani ya moyo wangu.
Dhambi yoyote niliyoifanya kwa kujua na kwa kutokujua, naitubia leo kwa makusudi kabisa.
Dhambi yoyote niliyoifanya kwa kujua na kutokujua, naitubia leo kwa makusudi kabisa.
Natamani kuanza upya, kuishi maisha mapya, maisha yasiyo na dhambi ndani yake.
Natamani kuanza kuishi maisha yasiyo na dhambi ndani yake.
E Bwana Yesu, kwa nguvu ya ufufuo ukanisamehe dhambi.
Ee Bwana, kwa nguvu ya ufufuo ukanisamehe dhambi.
Ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, yatawale maisha yangu, niongoze katika kweli yako.
Ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, yatawale maisha, niongoze katika kweli.
Kuanzia leo mimi Dennis naitubia dhambi yangu, isihesabike tena wala kuonekana tena kwenye vitabu vya kumbukumbu.
Kuanzia leo mimi Amani naitubia dhambi yangu, isihesabike tena wala kuonekana tena kwenye vitabu vya kumbukumbu.
Jina langu naliandika upya kwenye vitabu vya uzima.
Jina langu naliandika upya kwenye vitabu vya Mimi sio miongoni mwa waendao kuzimu, mimi ni miongoni mwa waendao uzimani sasa na hata milele.
Mimi sio miongoni mwa wale waendao kuzimu, mimi ni miongoni mwa wale waendao uzimani, sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Amen. Wow.